Ambayo imekuwa inatumika mara nyingi ni 114. 114. Hiyo ndio namba ya dharura ambaye inatakiwa upige kutoa taarifa zimamoto juu ya tukio lolote la maokozi au tukio lolote la moto. Sasa wakati mwingine kweli nikiri kwamba inawezekana kuna changamoto ya kimtandao. Unaweza ukapiga simu kama ilivyo wewe, unaweza ukampigia rafiki yako simu, ukapiga, pengine inawezekana kuna changamoto ya kimtandao usimpate kwa wakati. Lakini wananchi walio wengi wameshindwa kukariri hizi namba zetu za 114. Badala yake unaweza kukuta namba ya askari au ya ofisa zimamoto binafsi. Inawezekana saa hizo ana namba yangu mimi binafsi akapiga. Mimi pengine siku hiyo sipo zamu ya kazini pale. Nikawa kwenye majukumu yangu binafsi au nikawa pengine nimepumzika. Ukapiga hiyo namba nisipokee. Sasa unakuta malalamiko yanakuja kwa sababu huyu askari au huyu ofisa ambaye una namba yake hajapokea kwa muda ule, ukajua sasa ni zimamoto ndio hawajapokea simu. Lakini niseme kwamba pale sisi tuna chumba cha mawasiliano tunaitwa control room, ambazo tunapokea simu zote, na kuna mtu ambaye amekaa pale standby kwa ajili ya kupokea simu na kurekodi matukio mbalimbali. Na pale panakuwepo na mtu masaa 24. Kwa hiyo swala la kutopokea simu hilo sio kweli. Labda tu niseme kama kuna changamoto ya kimtandao au kama kuna changamoto ya kwamba sasa aidha wewe unakuwa na namba ya askari ambaye ni ya mtu binafsi ambaye inawezekana wakati huo haipo shift. Kwa hiyo inawezekana changamoto kama hizo zipo, lakini niwaeleze kwamba namba yetu ya dharura ambayo unaweza ukapiga muda wote ni 114. Ukipiga namba hiyo muda wote na mtandao wote, na tunasema with zero cost, hakuna gharama yote. Ukipiga hiyo namba itapokelewa kwa haraka na utatoa taarifa kwamba ni una shida gani, una tukio gani, na utaeleza ni eneo la tukio, askari wetu watafika mara moja.